Tiba ya majimaji mengi ukeni, mwali wangu. Chanzo cha kwanza kikuu cha mwanaume kupunguza mapenzi juu yako huanzia kunako 6 kwa 6. Mwanaume anaanza kukuchoka endapo kunaanza kutokea itirafu kitandani, mwali wangu. Mwanaume anaanza kuwaza kuchepuka kisa kunako 6 kwa 6 kuna itirafu, mwali wangu. Yaani kukuchukia anaanzia hapa na mwishowe mnaanza kugombana mala iki mala kile, mwali wangu, ila chuki na kumboa kumeanzia kwenye 6 kwa 6. Na ukitaka kumpelekesha mwanaume utakavyo mpaka kadi ya bank na gorofa akakujengea uwe unapaweza kunako 6 kwa 6. Shoga angu, 6 kwa 6 paheshimu sana na ujifunze sanaa mambo ya utundu kitandani. Jua kubana uke, jua kuosha uke, jua kufuatilia afya yako ya uke, fuatilia joto lako la uke kmlipo vizuri, fuatilia uwingi wa chumvi ukeni, fuatilia majimaji yameongeza au kupungua, fuatilia uchi wako umelegea ama la. Je, una tatizo la kujamba ukeni? Je, mashavu yangu ya uke yana hali gani? Ngozi yangu ya juu ya uke kuelekea mapajani ina mvuto? Nikimaliza hedhi nafanya njia gani kujiweka msafi? Uke wangu unabana vizuri? Harufu ya uke ipo sahihu au kuna shombo kali? Mmeo anafurahia akishiriki tendo la ndoa na wewe? Je, ni staili ngapi unazijua vizuri kitandani? Je, ni mbinu gani mpya nitumie kitandani ni kumpagawisha baba yoyo? Je, kuna lipi jipya ulimwenguni ambalo silijui ili nam nilijue na kumfanyia mume wangu? Usifanye makosa kitandani, mwali wangu. Mwanaume ni mtoto mdogo mpetipeti, kwani hujui kuwa mwanaume ni mwanao? Mwanaume ndio firstborn wako. Mpende, muogeshe, mlishe, mbebe alale, mpe mautamu, mvalishe nguo, mpepee akisikia joto, akisikia baridi mpe joto. Tiba ya majimaji ukeni. Chukua maji ya dafu, kamulia na limao mbili, uwe unakunywa angalau mara moja kwa wiki majimaji ukeni ataisha. Kunywa maziwa mtindi angalau mara 3 kwa wiki. Usiache kufuatana nasi kwa mada nyingi za elimu na maarifa. Like na usubscribe channel yetu.